أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Muhammadin وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunaendelea na darsa yetu ikiwa ni darsa ya 7, na ambapo tunatarajia insha Allah kujifunza suratu Maryam. Katika darsa yetu ya jana tulijifunza kwamba Imraatu Imran, mama yake na Maryam alayha salam, na Zakaria ambaye ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio milango miwili ya kupitia kumfikia Maryam. Ukitaka umfahamu Bibi Maryam vizuri, lazima upitie katika milango hii miwili. Mlango wa kwanza ni Imraatu Imran, huyu ni bibi yake na Nabii Isa alayhi salam, lakini vile vile ni mama yake na Maryam. Na Zakaria ambaye ndiye aliyemlea Bibi Maryam na ambaye ni mume wa dada yake na Maryam alayha salam. Kwa hivyo tukasema jana kwamba hatuwezi kumuelewa huyu bibi mtakatifu mtukufu bila kuwafahamu hawa na mchango wao katika kumtengeneza Bibi Maryam. Tulirudi katika surati Ali Imran ambapo kuna maelezo mengi kuhusu koo mbili hizi, ukoo wa Imran na wa Zakaria, na tukaona kwamba dua ya Zakaria alayhi salam ya kupata mtoto ambaye ni Yahya ilitokana na matokeo aliyoyaona kwa Bibi Maryam alipokuwa kila akiingia chumbani kwake anamkuta na chakula, na hasa matunda ya msimu ambao si msimu wake. Na alipokuwa akimuuliza, akimwambia kwamba haya yote yametoka kwa Mwenyezi Mungu, min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hunalika daa Zakaria rabbah. Baada ya Zakaria kuona hayo, basi akamuomba Mola wake mlezi akasema, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a, ewe Mola wangu mlezi, nipatie kutoka kwako kizazi chema kizuri, hakika wewe ni msikivu wa dua. Haya maneno ya dua ya Zakaria ni baada ya kumuona Bibi Maryam kwamba anapata chakula kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chakula ambacho si cha msimu ule. Mungu anasema fanadatuhu almalaikatu, malaika wakamuita Zakaria, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi, akiwa amesimama chumbani kwake anasali. Anna Allaha yubashiruka bi Yahya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa habari njema za kupata mtoto anaitwa Yahya. Manake hata lile jina kalichagua Mungu, sio Zakaria, na ni jina ambalo Mungu anasema hakuwahi kuitwa mtu yoyote kabla ya Yahya. Ndio tukasema jana kwamba mara nyingine unamuomba Mwenyezi Mungu anakupa zaidi ya kile ulichokiomba. Kampa mtoto na akamchagulia na jina. Kwa hivyo Yubashiruka bi Yahya, anakupa bishara ya kumpata Yahya mtoto. Musaddiqan, atakuwa mwenye kusidikisha, mwenye kukubali. Bikalimatin min Allah, maneno kutoka kwa Mungu au neno la Mungu au Nabii Isa alayhi salam. Wa sayyidan, na atakuwa ni bwana mheshimiwa, mtu mwenye heshima zake. Wa hasuran, na mtawa. Na hapa kuna maelezo japo tunapita haraka haraka, hatuko katika surati ya Ali Imran, lakini tunapita kwa haraka. Katika maana ya hasuran ni yule ambaye la yashtahi nisa, hana shauku ya wanawake, yani si muhuni, si mchafu, si mzinzi. Ndio maana ya hasura. Japokuwa neno mtawa katika lugha ya Kiswahili lina maana nyingi zaidi, na ndio maana Yahya hakuwa ameoa, lakini kwa sababu hakuishi umri mrefu, lakini hakuwa ni mtu mwenye kwenda mbio kuandama wanawake. Kwa hiyo ni sayyidan wa hasura, lakini wa nabiyan min as-salihin, na ni nabii atakayekuwa katika watu wema. Akasema Zakaria kwa mshangao, qala rabbi, akasema ewe Mola wangu mlezi, anna yakunu li ghulamun, nawezaje mimi kuwa na mtoto? Waqad balaghani alkibaru, na tayari umri umekwenda, kwa lugha ya Waswahili, yani tayari nimefikia ukongwe, utu uzimani, uzee. Wa mraati, na mke wangu aqirun. Ndio tukasema kuna mraa wa mwingine huyo ambaye ni mke wa Zakaria. Na haya yote tuliyosoma unayaona mambo ya imraati aqir, imraati aqir, kwamba mke wangu ni tasa, hazai. Kwa Ibrahimu tumeona hilo vile vile. Kwa mraatu Imrana vile vile alichelewa sana kupata mtoto. Vipi ninaweza kuzaa mimi ile hali mimi ni mzee na mke wangu ni tasa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kadhalik Allahu yaf'alu ma yasha, kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha, vivyo hivyo Mungu anafanya ayatakayo, na hataki analolifanya kulifanya ila kwa hikma na busara. La yashau illa wa fi mashiatihi hikma. Kwa hiyo kuna hikma katika hilo. Nabii Zakaria akamwambia Mwenyezi Mungu, qala rabbi ij'al li aya, ewe Mwenyezi Mungu nifanyie ishara na alama itakayonitambulisha kwamba sasa ninapata mtoto. Yani ni wakati gani nitampata, nipe alama na ishara za kwamba sasa unapata mtoto. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye atakayekupa kwa wakati wake, lakini anataka angalau ajue ni wakati gani. Mungu akamwambia, qala ayatuka alla tukallima nnasa thalathata ayamin illa ramza. Alama ya kwamba sasa mtoto anakuja ni kwamba hutoweza kuzungumza na watu, kutamka siku tatu ila kwa ishara. Ikifikia hapo ujue kwamba sasa mtoto yuko njiani. Mwenyezi Mungu akamwambia wadhkur rabbaka kathira, lakini mtaje sana Mola wako. Ina maana kwamba kumtaja Mungu sio lazima sauti itoke, ni kule kuwa umetulia unamkumbuka Mungu na kumfikiria Mwenyezi Mungu. Unaweza ukamsabihi Mwenyezi Mungu bila kutoa sauti, kwa sababu huyu hataweza kuzungumza siku tatu, lakini ameamrishwa wadhkur rabbaka, wadhkur rabbaka kathira, na mtaje Mola wako mlezi sana, bil ashii wal ibkari, nyakati zote. Ndiyo maana ya ashii wal ibkari. Sasa baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh qalatil malaikatu, kumbuka malaika waliposema, ya Maryamu, ewe Maryam, inna Allaha astafaki, Mwenyezi Mungu amekuteua wewe, Wataharaki, na akakutoharisha. Wastafaki ala nisail alamin, na amekuteua wewe juu ya wanawake wote wa ulimwengu katika zama zako kwa wakati huo. Hapa ndipo ambapo Mungu mwenyewe ametutoa kule kwa Alu Imran na Alu Zakaria akatuleta kwa nani? Kwa Maryam. Na mtume anaambiwa hivi, dhalika min amba'il ghaibi nuhihi ilaik, hizo ni taarifa za ghaib tunakufunulia wewe. Wama kunta ladaihim, wala hukuwa nao wewe, idh yulquna aklamahum, walipokuwa wakipiga kura wakarusha kalamu zao. Kura yenyewe lengo lake ni nini? Ayyuhum yakfulu Maryam, ni nani katika hao waliokuwa wakipiga kura atakayepewa nafasi ya kumlea Maryam? Wakapiga kura kwa kurusha kalamu zao katika maji, ile itakayoibuka ya kwanza, mwenye kalamu yake ile ndiye atakayemlea nani? Maryam. Mungu anamwambia kwamba wama kunta ladaihim idh yahtasimun, na wala hukuwa nao pindi walipohasimiana kuhusu kumlea Maryam. Lakini mwishowe kura ilimwangukia nani? Zakaria. Zakaria ndio akamlea Bibi Maryam. Na tumesema kwamba Zakaria alikuwa ni mume wa nani? Wa dada yake na Maryam alaiha assalam. Sasa ndugu zangu, mpaka hapo tumepata ile picha kamili na tayari tunazo funguo mbili za kufungua milango ya kuingia kwa Bibi Maryam alaiha salam. Suratu Maryam sio sura pekee inayomzungumzia Maryam. Maryam ametajwa hata nje ya surati Maryam, ikiwemo hii Alu Imran ambayo tumesoma aya zake sasa hivi. Lakini suratu Maryam imekuwa ni sura maalumu kwa jina la Maryam. Na katika sura hii, suratu Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza masimulizi ya Zakaria kabla ya masimulizi ya Maryam, kama tutakavyoona. Lakini tuna haja ya kufahamu jambo muhimu sana la kihistoria. Mara nyingi tunaposoma Qur'ani na hata tunapotizama asbabu nuzuli, sababu za kushuka aya au sura, huwa tunaifunga Qur'ani katika mazingira maalumu ya eneo maalum la kijiografia. Kwa mfano Maka, kwa mfano Madina, au eneo ambalo Qur'ani imeshuka kwa tukio fulani na kwa mtu fulani. Lakini sote tunafahamu kwamba mtume alipotumwa kwa miaka hii tuliokuwa nayo, alitumwa mwaka 610 AD. Sisi leo hii tuko mwaka gani? 2024. Kwa hiyo mwaka 610 ndio alotumwa mtume kwamba awe mtume. Na yeye alizaliwa mwaka 570 au 71 kwa miaka hii ya kimiladia inayofuata sasa hivi duniani, 570 au 71. Kwa lugha nyingine kwamba mtume tangu atumwe kuwa ni mtume mpaka sasa hivi imepita miaka 1414. Ukichukua 2024 ukatoa 610 ni miaka 14 14, yani 1414. Nadhani tumeelewana mpaka sasa. Mtume alipotumwa kwanza alitengenezwa yeye, akaambiwa hivi, qumil laila illa qalila, usiku simama, fanya ibada, kwa sababu Mungu alitaka amtengeneze yeye kabla hajatengeneza watu kupitia yeye. Kwa hiyo mtume alitengenezwa, alifinyangwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema linuthabbita bihi fuadak, tunataka tukuthibitishe uwe imara. Na ndiyo maana kazi ya kwanza ya mtume ilikuwa ni yeye kuingia katika nyumba ya mazoezi ya kufaa kuwa ni rasul, Baadhi ya ulamai wanasema kwamba miaka 3 hakuwa Rasulullah, alikuwa ni nabiyullah. Kwa hiyo kuna miaka 3 ya unabii kabla ya utume, kwa kauli ya baadhi ya ulama. Kwa hiyo kipindi cha kwanza cha kazi ya mtume alikuwa ni nabii, sio rasul, na yeye mwenyewe alikuwa akifanya ibada. Hatimaye Mungu akamwambia qum faandhir, toka sasa uonye. Lakini unamuonya nani? Kwanza anza wa andhir ashirataka aqrabin, unaanza karibu kwanza, kisha baada ya hapo litundhira umma alqura wa man haulaha, sasa uonye watu wa mji, kitovu cha mji wa Maka na pembezoni mwake, katika miji ya Taif na miji mingine. Kwa hiyo marhala ya kazi ya mtume imetoka katika unabii, kisha unabii na utume, na ametengenezwa kwanza yeye, kisha akaamrishwa aonye wengine, na pa kuanzia kuonya ni nani? Ni ashiratakal aqrabin. Ukitoka katika ashiratakal aqrabin nenda wapi? Litundhira umma alqura wa man haulaha. Umemaliza umma alqura, nenda zaidi ya hapo, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, yani uwaonye watu wote. Qul ya ayuha nnasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamian, waambie watu mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyote. Kwa hivyo mtume ni rahmatan lil alamin. Kwa hivyo Suratu Maryam inaposhuka na nyingine, usitizame Maka ukatizama Madina, angalia dunia yote imeletewa nini? Suratu Maryam. Sasa ikiwa dunia yote ilishushiwa Suratu Maryam, ililetewa risala hii, ni lazima uifahamu dunia ilikuwaje wakati Suratu Maryam inashuka. Sasa mtume akitumwa kwamba ni nabii ni mwaka 610, kihistoria inaitwa hiyo ni karne ya ngapi? Karne ya 7. Mwaka 610 inaitwa kihistoria ni karne ya 7. Na yeye mtume amezaliwa mwishoni mwa karne ya 6 ambayo ni mwaka 570 au 71. Ni mwishoni mwa karne ya 6 na utume kaupata mwanzoni mwa karne ya 7. Je, dunia yote kwa ujumla karne ya 7 mtume akitumwa ilikuwaje? La kwanza tumesema kwanza, Maryam alikuwa ni katika wanawake maarufu duniani sana kuliko wengine. Lazima tuelewe dunia ingeifahamu vipi wakati huo Suratu Maryam. Ulaya, hasa Ulaya Magharibi, ilikuwa imetawaliwa na kanisa, na kanisa lenyewe lilikuwa ni kanisa Katoliki ambalo ndio kanisa kubwa kuliko yote duniani hata hivi sasa hivi. Kwa lugha nyingine, Ulaya yote hasa Ulaya Magharibi ilikuwa inamfahamu nani? Maryam. Lakini bara la Afrika pia lilikuwa linamfahamu Maryam. Katika makosa ya baadhi ya watu wanaamini kwamba Ukristo umeingia bara la Afrika baada ya ukoloni au kabla ya ukoloni kidogo, na Uislamu umeingia baada ya Waarabu kuanza kuja kufanya biashara. Si kweli. Uislamu umeingia huku kabla haujaenda Madina, sio? Tumesha kuzungumza mara nyingi. Na hijra ya maswahaba kuja Afrika ilikuwa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo walikuja mapema sana. Na Ukristo ulikuwepo miaka mingi vile vile katika bara la Afrika, tumesema Orthodox Church, na hata kule Misri Coptic Church, yani kanisa la Makipti lilikuwepo katika ardhi ya Misri muda mrefu. Kwa hiyo tukizungumza Afrika tunasema kwamba Maryam alikuwa amefika mpaka Afrika, anajulikana, ni mama wa kimataifa anayetajwa. Lakini Ulaya ilikuwa katika mazingira gani?
Pamoja na kuwa Maryam anafahamika, siasa ya Ulaya na kanisa vilikuwa ni vitu vinakwenda sambamba tangu mwaka 315 au 325. Lakini Ulaya, tusikilizane vizuri sana, katika zama hizo ilikuwa katika zama ambazo kihistoria zinaitwa ni Dark Ages, zama za kiza. Yani kuna kipindi Ulaya imeishi zinaitwa kihistoria kuwa ni zama za kiza. Alafu kuna kipindi Ulaya imeishi kinaitwa ni zama za mwangaza. Sasa kipindi hiki mtume anatumwa, Ulaya inaishi kihistoria katika zama zinazoitwa ni Dark Ages, zama za kiza. Na zama za kiza zimeanza mwaka gani? Zimeanza mwishoni mwa karne ya 5, Roman Empire ilipoanguka, mpaka kufikia karne ya 15. Naomba tusikilizane vizuri. Zama za kiza Ulaya zimeanza mwishoni mwa karne ya 5, yani mwaka 400 na mpaka karne ya 15, yani 1400 na. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Kwa hiyo mtume akitumwa, Ulaya inaishi katika zama zinaitwa nini? Zama za kiza. Lakini suali ni kwamba kwa nini ziitwe za kiza? Ni kwa sababu ya ujinga, maradhi, vita na maisha ya kishenzi, yani primitive life. Ndio maana iliitwa kuwa ni zama za kiza. Na hii ni historia ya walimwengu, sio ya Afrika tu, kuita kwamba ilikuwa katika zama za kiza. Badala yake ni zama za nini? Za mwangaza, kuanzia karne ya 15 kwenda mbele. Yaani ni zama za nini? Za elimu. Sasa hatuzungumzi walipata vipi hizo elimu, vipi walianza kupata mwangaza, Waislamu walikuwa kule miaka mingapi, hatutaki kuzungumza hayo, tushazungumza sana. Lakini nataka tuelewe kwamba mtume ametumwa, na ikishuka suratu Maryam, dunia inamfahamu Maryam, na dunia ilikuwa katika zama zinaitwa kuwa zama za kiza, na mtume ametumwa kwa ajili ya watu wote katika zama hizo. Na katika mifano ambayo tunaweza tukatoa hapa ni kwamba mwaka 586, swali kwa sababu tuko darasani, mwaka 586 AD mtume alikuwa ameshazaliwa hajazaliwa? Tayari kazaliwa na miaka 16, kwa sababu yeye kazaliwa 570, sio? Kwa hiyo 586 mtume tayari ana miaka 15, 16. Ananukuu mmoja katika ulamai anaitwa Daktari Ahmed Shalabi katika kitabu chake Muqaranatul Adiyani, anasema Ufaransa palikaliwa kikao mwaka 586. Kikao cha nini? Cha kujadili mwanamke ni binadamu au sio binadamu. Maazimio ya kikao, mwanamke ni binadamu, lakini ameumbwa kwa ajili ya kumhudumia mwanaume. Huu mfano nautoa tu ujue kwamba mtume yuko hai, amezaliwa Maka, ni kijana bado si mtume. Maoni ya walimwengu ni haya katika nchi kama vile Ufaransa. Na kwa wale wanaopenda historia zaidi, wakati huo Ulaya, hasa kuanzia karne ya 9 sasa kwenda mbele, walikuwa katika kipindi kinachoitwa kihistoria cha ukabaila. Nini maana ya ukabaila? Sio ukabila, yani feudalism. Ukabaila ni kipindi ambacho uchumi ulikuwa umesimamia ardhi, yani ardhi ndio muhimili mkubwa wa uchumi, na kanisa lilikuwa limeshikilia theluthi mbili ya ardhi zote za Ulaya. Theluthi mbili ni karibu 70% ya ardhi yote ya Ulaya. Sasa yalifanyika mambo mengi katika zama za kiza kupitia dini.
Mtume amekuja kuzungumza habari za Maryam, na wale wanaodai kwamba wana Maryam wanatawala dunia. Nadhani nataka tuelewane, kwa sababu Mashariki ya Kati, Shamu yote ile inatawaliwa na kanisa la Kiroma. Na kanisa la Kiroma lilikuwa lina headquarter mbili, iliyokuwa Mashariki ya Kati na iliyokuwa Ulaya. Eneo la Shamu, Syria, Palestina na Lebanoni na sehemu ya Jordan, hapa palikuwa panatawaliwa na nini? Na kanisa. Ndugu zangu, kuna umuhimu wa kufahamu haya. Na mara nyingi tatizo tulokuwa nalo tukisikiliza habari za Maryam na Ulaya na Ukristo, tunamuona kama Yesu ni mzungu na tunaona kwamba Ukristo umeanzia kwao, kumbe umeanzia wapi? Palestina. Kama Ukristo ulikuwepo. Kwa sababu ukizungumza utatu ni kitu ambacho kilianza katika historia vile vile. Na Qur'ani inakiri kwamba mtume akizaliwa na Qur'ani ikishuka utatu ulikuwepo. Ndio maana Qur'ani ikasema wala taqulu thalatha, msiseme watatu. Sasa hayo ndiyo mazingira ambayo Suratu Maryam ilishuka na dunia ilivyokuwa. Sasa Waislamu walipigana na Warumi wakiwa chini ya uongozi wa kanisa, na kanisa lilifanya dhulma kubwa sana katika utawala wake Ulaya, mbali na kupokonya ardhi. Na napenda nikitumia mimbari hii mara nyingi kwa sababu watasikiliza watu nje ya sisi. Hatuna maana ya kusema dini kwamba imetumia vibaya mafunzo yake, kwa sababu watu wote wenye dini, dini zao zimewahi kutumia dini vibaya, wakiwemo Waislamu. Na mpaka leo hii kuna mifano ya matumizi mabaya ya dini. Nataka kusema kwamba kila nyumba ina pipa la takataka, hata sisi Waislamu. Ukienda ukisoma Abbasid Empire Dynasty, Daulat al-Abbasiyya na Banu Umayya, kuna mambo mengi yamefanyika ambayo hata wale wenye kuwatetea hufika mahala wakashindwa, kwamba hapa tutamtetea huyu Hajjaji ibn Yusuf Athaqafi, hatuwezi. Utasema alikuwa hakimu, alikuwa shair mkubwa, lakini safaku, mwaga damu. Huna namna kwamba utamtetea, lakini alikuwa akiadhibu watu na akiwaambia ihsau fiha wala tukallimuni, maneno ya Mungu atakayoyasema siku ya Kiyama kwa waovu, kwa sababu hauna namna ya kuzungumza kuhusu Imam Hussein. Pia Imam Hussein kauliwa kwa jina la dini, kwa watu waliosema wanapigania dini. Kwa hiyo kila wanadini wamewahi kutumia dini vibaya. Sasa zama za kiza dini ilihusika, ndio maana zama za mwangaza waliipiga teke dini kwa kuona hii bwana imetuchafua, imetufanya tusiendelee. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Katika surati Rum tumeona ghulibati Rum, kwa sababu kipindi hicho mataifa makubwa yalikuwa ni mawili, Warumi na Wafursi. Historia inatufunza kwamba Waislamu kwa kipindi kifupi sana waliweza kuwashinda Warumi na kuwashinda wanani? Wafursi. Kwa lugha nyingine, waliweza kuyashinda mataifa makubwa, wababe wa kimataifa. Waliwashinda vipi? Kivita. Kwanza walianza ghulibati rumu fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaglibuna fi bid'i sinin, vita vya Wafursi na Warumi, sio kwa Waislamu kusherehekea Warumi kuwashinda Wafursi, lakini hatimaye na Waislamu wakawashinda Warumi, lakini waliwashinda kivita. Je, kushinda kivita kunatosha au lazima uwashinde watu kiideolojia vile vile? Hapa ndio kiini cha mazungumzo yetu yote haya, sio kama tuko pamoja. Ideolojia yao ilikuwa sahihi? Je, Uislamu unatosheka mapambano ya vita tu hivi au mapambano ya kiakida, ya kiideolojia? Tumesema ideolojia ni akida. Yale mapambano ya kiakida ndiyo muhimu sana katika kumjenga mtu. Kwa hivyo ilikuwa haitoshi Waislamu washinde kivita tu, Kuna vita vingine vya kiideolojia, na maana vita vya kiideolojia vya kiakida ni yale mafuhumi ya wengine kupambana nayo ukayabadilisha. Hivi ndio vita vikubwa zaidi. Suratul Maryam ilikuja kufanya mapambano ya kiideolojia. Nataka hili tuelewane vizuri. Kwa mfano, nimesema mara nyingi, inapokuwa tunataka tupigane na ugaidi, ikawa mapambano yetu ni ya vita, tunaweza tukamaliza ugaidi? Hatuwezi. Ugaidi ni akida, sio? Ugaidi ni fikra, ni ile itikadi ya kwamba mwenzako hana haki kwa kuwa anatofautiana na wewe, hana haki ya kuishi, ni halali kumuondosha. Hii ni akida inajengwa, mtu kuwakataa wengine, hawezi kumkubali mtu aliyotofautiana naye, anahalalisha damu yake. Ndio maana ya ugaidi, sio? Sasa kumpiga mtu kijeshi hauwezi kuondosha itikadi hiyo. Unaweza ukaiondosha kwa kuleta itikadi sahihi. Kwa maana nyingine, mjadala wa kimantiki ndio unaweza ukavunja hoja ile ukamfanya asiwe gaidi. Na ndio maana sisi tunasema kwamba Uislamu haujaletwa kwa mabavu, kwa sababu imani hailazimishwi kwa mabavu. Imani ni hoja, na Qur'ani mara nyingi inasema atu burhanakum, leteni hoja zenu. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyokuwa, maana yake ni kwamba akida ya wengi kimataifa wakati ule wakiamini nini? Wakiamini kwamba kuna utatu, na wakiamini kwamba Maryam ni mama wa Mungu. Maryam alayha salam ni mama wa Mungu. Unaweza ukaona ni akida ya kawaida tu, kwani kuamini kwamba Maryam ni mama wa Mungu si akida tu imebaki kwao, lakini ilikuwa ina athari kubwa za kijamii, kwa sababu kwa kumpa mwanadamu uwezo wa Mungu hauwezi kuishia hapo tu, utatiririka, utashuka chini. Ndio maana pakaibuka watu sasa ambao wao wanasema kwa niaba ya Mungu mwenyewe kule Ulaya, na sio kusema kwa niaba yake tu, wakawa wanatoa msamaha kwa niaba ya Mungu. Yani ile kazi ya Mungu sasa wao wanaweza kutoa msamaha. Umefanya madhambi, unakwenda kwa binadamu mwenzako, kisha anakusamehe, na akikusamehe amekusamehe kweli. Kwa hivyo palihitajika mapinduzi ya kijamii ya kifikra. Suratu Maryam imekuja kuwaambia kwamba huyu Maryam ni mwanadamu, lakini ni mwanadamu mtakatifu. Kwa hivyo Ulaya sasa pakawepo na watu wanaotengeneza vibali maalum vinaitwa suququl al-ghufrani, ni vibali vya msamaha. Vile vibali vya msamaha ni kwamba unakwenda unakinunua, alafu unapata msamaha katika madhambi yako uliyofanya. Na ndio pakaibuka dhana ya kuungama, kwamba kuungama ni kwenda mbele ya mwanadamu mwenzako ukamwambia makosa yako, akakupapasa kichwa kuambia umesamehewa. Kwa hivyo unatoka kule katika kumpa mwanadamu yule, unashuka kwa wanadamu wengine. Lakini ilitumika vibaya katika utawala wa dunia. Ardhi zikachukuliwa, watu wakanyanyaswa, mpaka watu wa Ulaya wenyewe wakawa ni wa kwanza kufanya mapinduzi dhidi ya akida hiyo. Ndio tumesema mara nyingi karne ya 15 ambao ndio mwanzo wa zama za mwangaza, wakaibuka watu kama kina Calvin, John Calvin, pakaibuka watu kama kina Martin Luther, Uluteri ukaibuka kukataa vile vibali vya kuomba msamaha. Pakaibuka madhehebu nyingine sasa, wanataka kitu kinachoitwa reformation, mabadiliko katika akida. Kwa hivyo Suratu Maryam ikishuka, lazima tutizame dunia ilikuwaje. Dunia ilikuwa ina akida hiyo, na tulikuja kuwaambia walimwengu kama ambavyo tunawaambia sasa hivi kwamba mwanadamu kibla chake ni Mungu peke yake, sio mwanadamu mwingine.
Sasa hili lilileta changamoto kubwa sana, na ukisoma sasa utagundua kwamba risala kuhusu Suratu Maryam ilikwenda mpaka Afrika kabla ya kwenda Madina. Qurtubi anasimulia kile kisa chote, namna ambavyo Jaafar alivyosoma Suratu Maryam kwa Najashi. Kwa hiyo risala ya Mtume kwa Suratu Maryam ni katika sura zilizosafiri kwenda duniani kuwaambia kuhusu nani? Maryam. Nataka tuelewe kwamba sisi tunatawaliwa na ideolojia kabla ya watu. Yaani wale watu wanakuja kuwakilisha tu zile ideolojia. Unapotakiwa kutawaliwa wewe, kwanza kinachotangulizwa ni nini? Akida, mtazamo. Si leo hii tunatawaliwa na uliberali, alafu wanaokuja nyuma wale kibali na ufunguo wa kutuingia ni akida ile, sio? Kwa hiyo tuitizame Suratu Maryam katika mtazamo huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Maryam alidhamiria kufikisha risala kwa walimwengu kuhusu akida yao ya utatu na kuhusu Mungu. Jambo mpaka leo hii tunapaswa tuelewe kwamba tuna wajibu bado wa kubeba Suratu Maryam, kwa sababu tatizo bado lipo, na wale wasemaji kwa niaba ya asilimia kubwa ya walimwengu. Sasa hivi kuna mukarana kwamba baina ya Waislamu na Wakristo wapi wengi? Takwimu zinaonyesha bado Wakristo wengi, lakini kasi ya Waislamu kuongezeka ni kubwa. Huo ni ukweli, sio? Kasi ya Waislamu kuongezeka ni kubwa, na katika hao Wakristo Manasara asilimia kubwa ni kina nani? Ni wale wanaoamini kwamba Maryam ni mama wa Mungu katika dunia tunayoishi, sio? Na kuna uongozi wa kimataifa. Kwa hivyo mnaona umuhimu wa Suratu Maryam bado. Unaona kwamba risala hii bado haijaenea sawa sawa, na kwamba kila mmoja katika sisi bado anatakiwa aibebe Suratu Maryam aitangaze duniani, na hasa kwa kuwa viongozi wao wakisema dunia inatikisika. Kwa hiyo wakiamua kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja, kuna watu watakaotulia wakasikiliza. Kwa hiyo tuna wajibu bado wa kuitangaza Suratu Maryam. Ile hali iliyokuwepo wakati ule ina athari zake mpaka leo hii katika ulimwengu tunaoishi. Nukta hii nilitaka tuifikishe kabla hatujaendelea na Surati Maryam. Katika masala ya fikra kutawala, nitawapeni mfano tu, kwa sababu ukisoma katika historia kuanzia mwaka 1600 kwenda mpaka 1700, kipindi hichi cha karne ya tuseme mwaka 600 mpaka 700, karne ya ngapi hii? Ya saba. Ukisoma Ulaya utakuta na dunia kwa ujumla vita ni vingi sana. China ilikuwepo, kuna vita. Korea ilikuwepo, eneo hilo, majina mengine yalikuwa tofauti, lakini kuna vita sana. Katika vita vilivyotokea miaka ya karibuni kihistoria ni mwaka 1250 hivi. 1250 ni karne ya 13. Watu wa Mongolia ambao wamewahi kuua watu milioni 40 duniani katika vita vyao. Yaani walifanya vita wakaua watu milioni 40. Unazungumza milioni 40 ya mwaka 1200 na sio sawa sawa na milioni 40 ya sasa hivi, kwa sababu hata walimwengu nao walikuwa wachache. Na katika watu waliouawa ni Waislamu. Waliingia Baghdadi, utawala wa Banu Umayya, wa Banu Abbas wakati huo. Banu Abbas, Baghdadi, Iraq ilikuwa ndo kitovu cha utawala wao, na walikuwa wameenea duniani kwa sababu ya elimu yao na vingine, na walikuwa na university ambayo ni historia haiwezi kufutwa. Tumewahi kuzungumza wakati fulani hapa, inaitwa Darul Hikma, the House of Wisdom. Athari yake ni kubwa sana katika historia ya mwanadamu. Hii ilikuwa ni university ya Waislamu duniani katika karne hizo, na nimesema mara nyingi kwamba ukizungumza leo hii kuhusu algorithm, Unazungumza mwanafunzi katika wanafunzi wa university hii. Ndio dhana ya algorithm leo hii kwa wale watu wanaofahamu kompyuta. Yani Al-Khawarizmi ambaye alikuwa ni mwana mahesabu mmoja katika wanafunzi na hatimaye mwalimu wa university ile. Sasa hawa watu wa Mongolia waliweza kuvamia Baghdadi na waliweza kuua watu na kuchukua vitabu kuvitupa katika mito, mito ambayo ilibadilika rangi ikawa rangi ya wino kutokana na wingi wa vitabu. Lakini mwishowe walishindwa na Waislamu, sio kwa vita, walishindwa kwa akida, kwa ideolojia. Yani walikwenda wakawavamia watu, alafu wao baadaye wakasilimu. Unaweza ukaamini kwamba yule aliyokuja kukuvamia unamsilimisha? Maana yake ni nini? Ni kushinda kwa ideolojia dhidi ya mabavu. Na sisi leo hii kama Waislamu, ulimwengu wa kimagharibi, katika vita ambavyo tunawaweza sio vya makombora, ni vya kiideolojia, vya kiakida, kwamba watu wanaweza kubadilika ndani, alafu silaha zao zikawa ni silaha zenu. Kwani mkienda mahala alafu mkawafanyia watu tablighi, pakawepo na istibsari, alafu wana msikiti wao wakaamua sasa msikiti wetu unaswali namna hii, mmefanya mabavu kuchukua msikiti? Ule msikiti mlijenga nyie? Hamkujenga. Lakini kama kiideolojia mmewashinda, na msikiti watakupeni, sio? Kinyume na wale wanaoingia wakavamia misikiti kama tunavyowajua, wakapambana kuchukua misikiti kwa nguvu. Wafundisheni watu waamini akida yenu, ule msikiti utakuwa wa kwenu, sio? Hamtowapora tena, kwa sababu itakuwa kama nyinyi ni masalafi na wao watakuwa masalafi. Kama usalafi ni mzuri, wafundisheni, wakiukubali msikiti utakuwa ni wa kisalafi, sio? Na huo ndio mtizamo wa Kiislamu tunapoambiwa kwamba tutumie hoja zaidi. Kwa hiyo watu wa Mongolia waliingia katika Uislamu, japokuwa wao ndio waliovamia Waislamu. Na tumesema wakati fulani mwaka 1300 sasa, maanake Ibn Taymiyyah alikutana nao, aliishi nao, na ni katika watu waliokuwa wakihamasisha kupigana dhidi ya Wamongoli. Sasa ideolojia ina nguvu zaidi kuliko mabavu, na Uislamu unaamini kuhusu hilo. Kwa hivyo tuna wajibu sisi wajadiluhum billati hiya ahsan katika suala la Bibi Maryam alayha salam. Naam. Sasa Maryam ndani ya Qur'ani ametajwa katika maeneo mbalimbali, tena mara nyingi, sio suratu Maryam peke yake. Kuna maeneo ametajwa sio yeye mlengwa, mlengwa ni mwanaye Isa ibn Maryam. Kwa hiyo Maryam akawa ametajwa. Kuna maeneo ametajwa ndani ya Qur'an Almasihu Isa ibn Maryam, Maryam ametajwa katika sura hiyo. Kuna maeneo Almasihu ibn Maryam, sura ya tatu hiyo, eh? Yani Maryam, Isa ibn Maryam, Almasihu Isa ibn Maryam, Almasihu ibn Maryam. Na kuna maeneo ibn Maryam ambaye ni Isa alayhi salam. Na kuna maeneo ametajwa yeye peke yake ya Maryam. Kwa hivyo Maryam hajatajwa mara moja ndani ya Qur'an. Ndio mwanamke pekee aliyotajwa na ndio mwanamke pekee aliopewa sura, lakini hakutajwa mara moja. Maeneo aliyotajwa ni Isa ibn Maryam au Almasihu Isa ibn Maryam au Almasihu ibn Maryam. Ilikuwa lengo ni kuondoa shubha, ule utata wa kwamba huyu ni mke wa Mungu, kwa sababu akishakuwa ni mama wa Mungu yeye atakuwa ni nani? Na kitakuwa ni hivyo, sio? Sasa ametajwa Isa ibn Maryam mara kwa mara kwa makusudi ili kuondosha hiyo shubha. Katika sifa zake Qur'an imemuita ni Siddiqa, kwamba ni mkweli, na sifa hii ni sifa imetajwa ndani ya Qur'ani kwa mitume, wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana. Na yeye katika sifa zake ni siddiqa, mkweli. Na sifa hii ilikuwa ni muhimu sana itangazwe, kwa sababu Alipoonekana ni mjamzito aliulizwa. Tunataka kusema kwamba aliyoyasema yalikuwa ya kweli kwa sababu yeye ni siddiqa, si mwongo. Kutangaza kwamba yeye ni siddiqa kuna maana sana, kwamba hakuwa mwongo katika mimba aliyoipata. Kwa hiyo sifa yake ya kwanza ni nani? Ni siddiqa. Sifa ya pili ya Bibi Maryam, na Mwenyezi Mungu anasema katika sifa hii, mal masihu ibn Maryama illa rasulun, hakuwa masihi mwana wa Maryam illa ni nani? Ni mtume tu. Qad khalat min qablihi ar-rusul, walipita kabla yake mitume wengi. Wa ummuhu, na mama yake alikuwa nani? Siddiqatun, alikuwa ni mkweli. Walikuwa wawili hawa yakulani ta'am. Na Mungu aliposema kana yakulani ta'am, maana yake ni kwamba walikuwa wanadamu, hawakuwa malaika wala hawakuwa miungu. Kwa hiyo ilikuwa ina maana sana. Kwa hiyo ni siddiqa. Sifa ya pili ni muhsana. Muhsana katika Qur'ani kuna maana zaidi ya moja. Miongoni mwa hizo ni yule aliyeolewa anaitwa muhsana, sio? Kwa hiyo yeye hakuolewa, lakini alikuwa ni muhsana kwa maana alihifadhi utupu wake. Kwa lugha nyingine hakuzini. Ni muhsana. Hii ni sifa ya pili ya Bibi Maryam katika Qur'an. Sifa ya tatu ni abida. Muhsana, Mungu anasema allati ahsanat farjaha, aliyehifadhi utupu wake, aliyeulinda. Alhusnu ni kama ngome kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kuihifadhi ni kama kuweka ngome isifikiwe, sio? Wapare katika utamaduni wao kwamba binti akikua alikuwa akishonewa nguo ya ndani ile ya mwisho ile ya ngozi na inafungwa kisawasawa. Ilikuwa ile awe muhsana, eh? Walikuwa wanalinda, sio? Nawe kuzungumza hapa. Kwa hiyo kuwa muhsana ni kama vile kuweka ngome, kulinda kitu fulani kisifikiwe na adui. Kwa hiyo alikuwa ni muhsana, allati ahsanat farjaha. Lakini alikuwa abida, wa kanat minal qanitin, alikuwa ni katika watiifu. Hii ni sifa ya nne. Na Mungu anasema wa Maryam ibnata Imrana allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat minal qanitin. Kwa hiyo alikuwa ni muhsana na alikuwa ni abida, mwingi wa ibada. Sifa ya nne alikuwa ni muhaddatha. Hizi sifa mkizisikiliza akamtizamini na Bibi Fatima, alikuwa ni muhaddatha, na hatuna haja ya kuelezea kwa sababu tukiingia katika surati Maryam tutaona kwamba Maryam alikuwa ni muhaddatha kwa sababu amezungumza na malaika. Wama kana libasharin an yukallimahu Allah illa wahyan au min warai hijabin au yursila rasulan min almalaika, lianna inna Allah astafa min almalaikati rusulan wa min annas. Kwa hivyo ni muhaddatha, hakuwa nabia. Na akida ya Waislamu wengi, ila kuna baadhi ya ulama wamewahi kusema kwamba anaweza kuwa nabii. Usiseme kwamba hakuna kabisa, wapo wachache sana ambao ni vighairi, lakini mwanamke hajawa nabii kwa hikma ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuwa ni muhaddatha, anaweza kuwa ni muhaddatha ambaye amezungumza na malaika. Ndio maana hata Zakaria alikuwa akishangaa kuona mambo yeye hayajui, kwa maana mawasiliano yalikuwa si kupitia Zakaria, ni moja kwa moja, sio kupitia malaika. Kwa hiyo katika sifa yake alikuwa nani? Muhaddatha. Tumalizie sifa ya mwisho kwa darasa yetu ya leo, al-adhra. Al-adhra, sio tusemeje Kiswahili? Wengine wanasema mwari, lakini mwari ina maana nyingi sana.
Lakini Adhra maana yake ni yule ambaye ule muhuri aliopiga Mungu alikuwa nao, yuko na muhuri wake. Kwa sababu mwana Kiswahili hasa, hata wewe unaweza kuwa ni mwari. Kabla Waswahili wa sasa hivi ukimuita mwari mtu anaweza kusema kantukana. Kiswahili mwari, hata wewe mwanaume ni mwari, kwa sababu bibi harusi na bwana harusi katika fungate wote wanaitwa jina hilo. Wewe ni mwari na yeye ni mwari, mradi mko katika fungate. Fungate vijana hawajui kwa sasa hivi, kwa sababu mnajua mambo ya honeymoon, eh? Lakini fungate ni zile siku za saba za kwanza tangu uoe bwana, ndo zinaitwa nini? Fungate. Kwa sababu Kibantu na Kiswahili ni Kibantu, fungate ni saba. Kwa hiyo zile siku saba zile tangu uoe, wewe bwana harusi ni mwari na bibi harusi ni mwari pia. Lakini mtu anaweza kusema nimeoa binti lakini sio mwari, akikusudia kwamba sijakuta ule muhuri wa Mungu. Na mwari maana yake ni yule aliyozuiliwa asikutane na watu. Hata mwanaume ni mwari akiwa mgonjwa akazuiliwa, anatibiwa asionane na watu, kipindi kile alichozuiliwa anaitwa mwari pia. Kwa hiyo mwanaume anaweza kuwa mwari jamaa. Sasa huyu alikuwa ni Adhra, hatoki ovyo ovyo. Katika sifa zake nyingine vile vile kuitwa sasa ni Maryam ni kwamba alikuwa hatoki ovyo ovyo kukutana na wanaume. Hiyo ni sifa ya ngapi? Ya sita. Sasa unaweza ukamuita mtawa. Na mtawa hata wewe mwanaume unaweza ukawa mtawa. Kuna uwiano baina ya mwari na mtawa. Kwa hivyo mwari pia ni yule aliozuiliwa ili kutawishwa. Na mtawa vile vile ni mtu ambaye ni mcha Mungu, adili, anayefanya mambo kwa mujibu wa mafunzo ya dini, anajilinda, anaitwa mtawa. Nimeona baadhi ya Waswahili katika tafsiri zao wamesema, wameweka kitu kinachoashiria kwamba mtawa inasomeka hivi mtawa. Wallahu a'lam, kwa sababu mtawa ni wale watu wanaofanya shughuli za dini. Lakini Maryam alikuwa ni mtawa vile vile, kwa maana ni mwanamke aliyejilinda akajihifadhi, lakini anafanya shughuli za dini. Hizi sifa sita nimeona ni muhimu sana kumfahamu Bibi Maryam, ambazo ziko ndani ya Qur'an. Kwa hivyo mtu anayewekwa ndani kwa ajili ya kutawishwa ni mtawa, lakini vile vile anaweza kuwa ni mwari. Suratu Maryam ni sura yenye aya 98, na sura hii kama alivyosema Sayyid Taqi Al-Mudarris inakuja kuelezea uhusiano wa kifamilia, uhusiano wa baba na mama na watoto, lakini vile vile ni sura ambayo kimsingi imekuja kutatua tatizo la kitauhidi, tauhidi na shirk. Hapa ndipo ambapo inshallah katika darasa yetu ijayo tutaanza kuisoma sura hii. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.